Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kwa MWIJAKU. MWIJAKU bwana ametoboa siri ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya yanakwenda au yanafanikiwa kwa nini. Sasa nataka nikuelezee hapa ili upate kuelewa, upate kunoti kitu kwamba MWIJAKU bwana ameamua aweke wazi kwamba sababu ya yeye kufanya vitu ambavyo amekuwa akivifanya bila mushkeli wa aina yoyote ni nini, kwa sababu hivi karibuni tu bwana watu wa Konde Gang wamekuwa wakimlaumu kwamba amewasaliti, yani amemsaliti HARMONIZE, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba MWIJAKU alikuwa of course ni chawa wa almost kila mtu Dar es Salaam, lakini alikuwa zaidi amebezi kwa HARMONIZE, na tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE bwana na DIAMOND Platnumz kuna ushindani wa hali ya juu, yani mambo hayajakaa sawa hata kidogo. Kuna vifigisu ambavyo vinaendelea chini ya carpet na vitu vingine kama hivyo. Sasa MWIJAKU bwana ameshangaza watu baada ya kujiunga na DIAMOND katika swala zima la kampuni yake, kampuni mpya ya DIAMOND Platnumz ya kubeti ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi Bet. Sasa katika kampuni hiyo ya Wasafi Bet bwana MWIJAKU amepewa nafasi ya kuwa kama moja kati ya mabalozi wa kampuni hiyo ya Wasafi Bet, na pia vile vile ni kwamba MWIJAKU bwana amefanikisha hilo swala la kuwa balozi. Lakini ukiachana issue ya yeye MWIJAKU kuwa balozi, ni kwamba leo bwana amefunguka, ameshafunguka vitu vingi sana. Kwanza hata siku ile tu alivyopewa hiyo nafasi alimchana DIAMOND kwamba MWIJAKU atakuwa MWIJAKU na DIAMOND atakuwa DIAMOND, lakini katika swala zima la kujenga taifa na vitu vingine kama hivyo, swala la uwekezaji wataungana. Lakini ukiachana hilo pia vile vile akaja akaweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamzungumzia DIAMOND Platnumz, ambapo watu wengi sana wametafsiri, kila mtu ametafsiri the way yeye mwenyewe anavyofahamu, lakini still pointi ilibaki pale pale akidai kwamba yeye pale yuko pale Wasafi Bet kwa ajili kutokana na kwamba ni mkataba na pesa nyingi sana amelipwa, kwa hiyo ilikuwa ngumu kukataa, na mke wake ndiye aliyemshauri hilo swala la yeye kukubali hiyo deal la Wasafi Bet. Lakini kwa upande mwingine sasa ni kwamba MWIJAKU mwenyewe kwa sababu pale siku ya uzinduzi wa Wasafi Bet bwana MWIJAKU alipeana mkono na DIAMOND Platnumz. Sasa hicho kitu bwana watu wamekizungumza sana kwamba MWIJAKU amekwisha, kwa sababu hii imehusishwa na ile issue ambayo alishawahi kufunguka HARMONIZE Konde Boy kuhusiana na swala la kupeana mikono, kwa sababu kila mtu alikuwa, kama unakumbuka vizuri, HARMONIZE alishafunguka kwamba DIAMOND alishawahi kumwambia, kwa sababu yeye baada ya HARMONIZE kuhangaika na DIAMOND kujitoa katika lebo ya Wasafi alipitia vikwazo vingi, lakini kuna baada ya kujitoa na kulipa mapesa yale milioni 600 za Kitanzania ili kuterminate mkataba aweze kupata haki miliki ya kazi zake na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba alijitahidi sana kutafuta ile wanaita amani, yani alikuwa anatafuta amani na suluhu kati yake yeye na DIAMOND Platnumz, kwa sababu DIAMOND alikuwa kama vile amemind hiyo issue ya HARMONIZE kujitoa pale Wasafi. Hivyo basi alimtafuta akapata nafasi ya kukutana naye, japokuwa ni kwa mbinde, lakini alipata nafasi ya kukutana naye, na Harmonize alivyokutana na DIAMOND bwana alizungumza naye. Yani baada ya kuzungumza naye sasa ni kwamba kwa bahati mbaya DIAMOND hakuwa katika mudi nzuri na alikasirika na akamwambia kwamba mimi nikimpa mtu heshima yangu asipoirudisha na ichukua kwa nguvu. Wewe unataka tushindane, nipe. Wewe unataka kushindana, mimi nipe mkono tushindane. Sasa hiyo issue ya nipe mkono tushindane ndiyo imekuwa kama vile watu wengi sana wamekuwa kama vile wakiitumia kumtania kwa namna moja au nyingine DIAMOND Platnumz, kwamba kila kitu wanasema kwamba nipe mkono tushindane, ni kama vile wamechukua kama dhana ya uchawi na vitu vingine kama hivyo. Sasa MWIJAKU yeye siku ile alipopewa dili la kuwa balozi wa kampuni ya Wasafi Bet ni kwamba alipeana mikono na DIAMOND Platnumz. Yaani MWIJAKU alipeana mkono na DIAMOND Platnumz, hicho kitu watu wakasema kwamba kwisha habari yake, atakuwa na yeye pia ameshapigwa juu juu kwa namna moja au nyingine. Sasa hicho kitu yeye MWIJAKU bwana leo amefunguka kwa namna moja au nyingine, amekielezea kwamba yeye hawezi, hata kama akipeana mkono na DIAMOND, DIAMOND hawezi kumfanya chochote kwa sababu yeye ana uchawi wake na uchawi wake upo kwenye kofia. Kwa hiyo MWIJAKU bwana alikuwa anaonyesha kofia zake tatu kama unavyoona katika video kwamba hizo ndio ngao ya yeye kwamba hawezi kudhurika Na Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile, kwa sababu yeye ana kofia zake ambazo nadhani ndio kama kinga mwenyewe amechukulia hivyo. Kwa hiyo alikuwa anazionyesha hizo kofia leo katika ukurasa wake wa Instagram na akaiaddress hiyo situation na ameielezea kidogo, nadhani unaweza ukamsikiliza hapa we mwenyewe.
Siri ya mwezi, siri ya ushindi, siri ya mwezi. Hivi ndio vitendea kazi. Siri ya mwezi, siri ya ushindi. Hivyo unaona? Siri ya mwezi, siri ya ushindi. Hapa kila mmoja anaondoka na jina lake. Kuna jina moja, jina la pili, jina la tatu. Nitakiwa kuvivaa hivi siku 40. Siku 40. Siri ya ushindi. 1, 2, 3. Hakuna cha mkono, unapeana mkono na mtu yoyote. Mtu yoyote unapeana naye mkono. Ingeanguka moja ingekuwa tatu. Nimeharibu mambo yote. Siri ya ushindi, siri ya mwezi. Hii ndio siri ya ushindi. Unafanya chochote ya mwezi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mwijaku kuhusiana na hizo issue za kofia zake na kupeana mkono na Diamond Platnumz siku ile ya uzinduzi wa Wasafi Bet. Sasa kuna maneno pia hapa katika caption ameandika kwamba you are working on yourself and getting better. You can't afford to have any negative energy around you right now. Akiwa anamaanisha kwamba unafanya kitu kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya kujiboresha, na pia vile vile huwezi ukagharamia au kujiingiza katika vitu ambavyo ni hasi kwa sasa. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Mwijaku baada ya shutuma nyingi sana za kudai kwamba ameanza kushirikiana na Diamond na wamepeana mikono na vitu vingine kama hivyo. Mwijaku bwana amezungumza hayo mambo, na pia vile vile bwana kuna comment hapa mbili tatu kuhusiana na wadau bwana wamekuja kuweka comment zao hapa kuhusiana na vitu ambavyo amezungumza hapo Mwijaku. Kuna mtu hapa anaitwa Gigi Nation amesema kwamba hapo kwenye Kiingereza jamani umeniacha da, ila nasemaje, naomba wanaume wenye okay, kitu ambacho ameandika hapa kidogo siwezi kusoma, ni kitu cheusi. Ameandika vitu ambavyo lugha kidogo sio nzuri. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tibalishe amesema kwamba bwana, kwa hiyo unataka kutuaminisha wewe ni mlogaji au sio? Au kelele za chura tu unatisha watu wasikuloge. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dosa Miel ameandika kwamba bwana, umeanza kukera bro, yani mpaka basi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana, uko kwa biashara man, pambana. Huyu anaitwa Asia Chuni ameandika hivyo. Wasafi Bet Official amekuja ameweka hapo, ameweka comment moto, yani kama vile bado anamsupport Mwijaku. Kuna mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Kaijage Fidon ameandika kwamba bwana, amecheka sana afa akaandika kwamba ushawajibu bro. Kuna mtu anaitwa Betty Jos Malisa amesema kwamba bwana, wanakusema na hiyo kofia yako unavaa kila mahali. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Gervas Michael Machaya amesema kwamba bwana, mimi ya hivyo hata bure sichukui. Ameandika hivyo. Sasa sijajua nini watu wame perpetuate hii issue, lakini ukiwa kama mdau weka maoni yako nawe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.